Hivi ndivyo mkutano wa kijiji ulivyogeuka kuwa uwanja wa ngumi. Wananchi hawa wakaacha kujadili maendeleo na kuanza kurushiana masumbwi kutokana na kutofautiana kwa kauli kuhusu mgogoro unaoendelea kijijini hapo. Kinachoonekana, wananchi hawa wameshindwa kutafsiri maneno ya kisheria kuhusu mgogoro huo ambaye imetolewa na mahakama mbalimbali nchini, huku wengine wanaamini kuwa mahakama iliamuru kijiji kipate hekari 600 na familia ya Bwana Simon Simbamwene kupata hekari 100.
Ninachotambua kwamba saa hizi hapa leo Simon Simbamwene ana hekari 100 ambazo zilikuwa na mgogoro mahakamani ambazo amepewa kisheria na nini na mahakama, na hekari 600 zimerudishwa kwa wananchi kwa ajili ya kugawana.
Serikali kuu ndio iliyetoa maamuzi ya kusema kwamba huyu kijiji kipewe eka 600. Huyu tunayegombana naye apewe eka 100. Kwa nini serikali ya kijiji ing'ang'anie kwamba huyu mtu achukue shamba lote? Kuna nini sehemu hiyo?
Wakati wananchi hao wakitoa msimamo wao, wengine wakaonekana kupinga taarifa hiyo kuwa eneo hilo si mali ya kijiji kama inavyoelezwa, bali ni mali ya familia ya Simon Simbamwene.
Kama wanasadiria ile shamba la kijiji, miaka ya nyuma kipindi tunalima tunalipa ngoto. Simbamwene alikuwa kama nani kwenye kijiji hiki mpaka tumlipe hela na ngoto?
Niseme sijaachiwa ardhi tunayeambiwa ya kijiji, hakuna.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Bwana Sadiki Peter anasema anachofahamu kuwa eneo hilo si mali ya kijiji kama inavyodhaniwa, kwani hakuna nyaraka yoyote inayoidhinisha uhalali wake. Hivyo tayari serikali ishatii maagizo ya mahakama kwa kuwapatia familia ya Simbamwene haki yao.
Kwa taarifa yake sasa hivi kwamba Simbamwene shamba tayari amekabidhiwa, kwa sababu
Brezhnev Chelesi ni mwanasheria wa serikali ya halmashauri ya wilaya Mvomero, anatolea ufafanuzi wa kisheria ni nani mmiliki halali kati ya serikali ya kijiji na familia hiyo.
Aliandika barua, majirani wakaridhia, wakasema kweli eneo lote aamini aje apimiwe, na kijiji kikaridhia, na kipindi hicho ilikuwa ni WDC, wakaridhia, wakasema aje apime eneo lake ekari hizo 700. WDC wakapeleka kwenye mkutano wa chama, chama nacho kikaridhia kwamba katibu wa chama wa kata akaridhia. Lakini pia ilikuwa inahitajika taarifa ya afisa kilimo wa kipindi hicho, akatoa taarifa akaridhia kwamba kweli tumeridhia eneo hili liweze kupimwa, halina changamoto. Baada ya hapo, familia ile ikaandika barua kwa mkurugenzi wa kipindi hicho ya kwamba tunataka tupime eneo letu. Mkurugenzi akaridhia. Aliporidhia akapeleka nakala kwa mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya, akionyesha nia yake ya kutaka kupimiwa lile eneo ambalo wananchi wamesema halina mgogoro. Baada ya hapo zoezi likaenda vizuri. Tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2007 walianza zoezi maafisa ardhi kupima.
Hadi mwandishi wa habari hii anaondoka eneo la mkutano, hakuna mwafaka wowote uliopatikana kati ya pande hizo mbili, ambapo kila mmoja anamlaumu mwenzake kwa kushinda kusema ukweli.